We witnessed an incident recently which resulted to a loss of life, and we had to come together very swiftly with security agencies across the board and intensify our pursuit and operation that resulted into today's media brief. This is a situation where we witnessed a gang of four persons who are using motorbikes. We managed to provide information to the public through the Boda Boda fraternity, and they alerted their members to be keen on any incident, especially when they see Boda Boda riders ranging from 3 to 4 on one motorbike. And out of that, we had to intensify further our operation and crackdown and pursuit. And out of that, we managed to arrest 3 suspects of the same, those who were involved on a nasty incident which caused a loss of life of one of our colleagues in the county working in MTRH. And we managed to recover the firearm that was used, and this firearm has been on loose, committing heinous crime across a number of counties. But we thank God that out of that intensive and multi-agency approach, we managed to arrest the firearm. At the same time, some suspects, of which they're in safe custody, and we're looking forward to take them to court, firmly guarded, because these are just serial criminal gangs.
Kueleza wananchi ya kwamba since December tumekuwa na issues ya a few incidences of robbery within Uasin Gishu, ambapo wananchi walihusisha hizo robberies na watu wanne watano ambao walikuwa armed na AK-47. Kwa hapo hapo nataka kuappeal kwa wale waliweza kuathiriwa na hii wizi, Moiben, watu ya Moiben, Sogomo, watu ya Ziwa, watu ya Kapseret na Ainabkoi waweze sasa kujitokeza, kwa sababu as we speak tuko na our suspects, tumekamata 3 suspects wako in our custody, na tumeweza kurecover pia with the support of our team from DC headquarters, tumeweza kurecover the AK-47. So we will investigate, we have gotten it from you. We will also be talking to the family na witnesses, tuone kama iko pengine police walielezwa na wakakosa kuchukua ile hatua inatakana, kwa sababu procedurally there are procedures to deal with that in our service standing orders. So once we get it, be assured ya kwamba the proper action will be taken. Wale tumeshika watatu, wote wako early 40s, mmoja ako na 40 years, mwingine ako na 42 years na mwingine ako na 43 years. Mmoja anatoka Nakuru, mwingine anatoka Kesses, mwingine anatoka Moi's Bridge. So unaona iko watu kutoka within our county ambayo wameamua kujihusisha na wizi, but as we speak now hiyo safari yao imekatizwa. Mmoja wao ni convict, amekuwa jela kwa muda, na the last time aliiba Kapseret kwa sawmill na akapelekwa kotini akafungwa for 15 years, but kwa sababu ya ile procedure za koti ameweza kutoka before the 14 years, ametoka after 7 years kwa sababu alishikwa 2018, na immediately ametoka amemobilize the team ambayo tumetaja na maybe DC, CCI watasema, na kuanza wizi kwa his area.
Na 3 suspects in custody na recovery ya 1 AK-47 rifle with 10 rounds. Hiyo bunduki vile umeiona ni serviceable, iko capable of firing, lakini uchunguzi zaidi tutaisubmit kwa ballistic for analysis so that inaweza link the suspects and the scene. Operation inaendelea kwa sababu we still have more suspect associates wenye wako ndani hawajashikwa. Tutaendelea to make sure we dismantle the whole team. Ile tu tunahimiza ni wananchi, in case kuna wale wanaweza kuwa wametembelewa na hii team na hawaja report, Wajitokeze, walete ripoti yao, tufanye uchunguzi, kwa sababu sasa what remains now ni kuembark on serious investigation, kumalizia files. Umesikia wamecommit series of robberies within our county, Kesses, Moiben na Ainabkoi. Sasa ni kubuild case against them so that we affect them in court in good time.